Muulizaji anasema ikiwa mtoto ambaye anataka kuoa yupo mbali na msichana anayetaka kumuoa, je, baba mtu anaweza kumuolea mwanawe? Yaani baba mtu akawakilishwa ili kumuolea huyo binti mtoto wake, na pia huyo baba anayo ruhusa kumvisha pete huyo mke wa mwanawe na kucheza naye kwa kupiga picha na kurekodi video? Jawabu ni kwamba kuwakilishwa baba mtu na mtoto wake kwa ajili ya kumuolea, kwa vile huyu mtoto yuko mbali, inawezekana baba mtu kumuolea mwanawe huyo binti ambaye mwanawe anataka kumuoa. Lakini huku kumuolea kuna maana gani? Kinachokusudiwa ni kwamba yeye ndiye ampokelee kabuli au kukubali hii ndoa wakati muozeshaji anamuozesha huyo binti kwa mwanawe. Haimaanishi kwamba yeye ashike nafasi ya mwanawe katika kila jambo, hata kwenda kumsomea kwa mfano huyo mtoto mwanamke ile dhikri inayojulikana ya kumwekea mkono kichwani na kumsomea. Hayo hatakiwi ayafanye yeye, kwa sababu yeye si mume, wala hatakiwi ende kwenda kumuona mtoto mwanamke na kupiga naye picha na mengineyo yaliyotajwa hapa. Haya hayamhusu yeye kabisa, hata kama ni baba mtu. Yeye kinachotakiwa katika kuwakilishwa kumuolea mwanawe ni kumkubalia tu ile ndoa wakati muozeshaji anamuozesha mwanawe. Kwa vile mwanawe hayupo, akaitikia kwamba amekubali kumuoa huyo binti, basi yeye anapokea hiyo ndoa, kwa maana anasema kwamba amekubali kwa niaba ya mwanawe. Ikishamalizika kufungwa ndoa hapo, basi uwakala wake umekwisha, wakala wake unakuwa umeshatimia. Yalobakia yote hayamhusu kabisa baba mtu. Hana ruhusa tena ya kwenda kutaka kumuona mtoto na kumwekea mkono kichwani, kumsomea na kupiga naye picha. Yote haya hayana maana wala hayamhusu yeye baba mtu. Hayo yatafanyika atapokuja mwenyewe mwanawe, kwa sababu yeye ndiye mume, yeye ndiyo atakwenda kumsomea mkewe. Na kuhusiana na haya ya kuvishana pete, kwa kweli hii ni kawaida kama anavyosema Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, inayotokana na wasiokuwa Waislamu. Inasemekana hususan Wakristo ambao pia wamerithi katika utamaduni wa watu wa kishirikina. Kulikuwa kuna itikadi au kuna itikadi ya kwamba anapokuwa mume anamvisha mkewe pete na mke akamvisha mume, wanapofunga ndoa, basi wanavishana katika kidole kile kinachofuatia kidole kidogo cha mkono wa shoto, kwa itikadi kwamba kidole hichi kina uhusiano na moyo, kwa maana kimeungana katika mishipa ile ya fahamu mpaka kunako moyo, kimeungana na moyo. Na kwa hiyo mtu anapomvisha mkewe pete katika kidole hichi na yeye akavikwa na mkewe, basi inakuwa tayari kila mmoja ameshaumiliki moyo wa mwenzake. Kwa hivyo ilikuwepo itikadi hii potofu, ndio kwa maana ikawa wamechukua hao waliokuwa si Waislamu kawaida hii katika ndoa zao, na kwa bahati mbaya Waislamu bila kujua na kwa kupenda kwao kuwaiga wasiokuwa Waislamu wakawa wanayafanya haya, ingawa kwa Waislamu si wote ambao mume pia anavishwa pete, lakini waume ndio wanaovisha pete wake zao katika kidole hicho bila kuelewa asli ya kawaida hii inatokana na nini. Lakini wengineo wanafuata mpaka hayo ya kwamba mume pia anavishwa pete na mkewe wanapokuwa wamefunga ndoa kwa suala hili. Kwa hivyo hili ni suala ambalo halina msingi kabisa katika sheria, ingawa kumzawadia mume mkewe dhahabu, ikiwa pete, ikiwa kidani, ikiwa mengineyo, katika zawadi ambazo anampelekea mkewe katika ndoa, hili halikatazwi. Hili ni katika Kumfanyia wema mke na kuzidi kumwenzi kwa mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kuvishana pete mbele za watu wakapiga picha, hii ni katika kuiga hiyo taklidi au utamaduni usiokuwa wa Kiislamu. Lakini kwa ujumla, kama tulivyosema, baba mtu hahusiki kabisa na mambo haya mengineyo ya kukutana na huyo mke aliyemuolea mtoto wake, bali mtoto wake atapofika ndiye atakayekwenda kumuona mkewe na kumsomea na mengineyo katika iliyothibiti katika sunna. Hatosimama baba mtu wala yeyote aliyewakilishwa kwa ajili ya kupokea hii ndoa au kumuolea ambaye hayupo katika mambo kama haya, yeye hayamhusu. Kama tulivyosema, akishapokea ile ndoa pale kwamba nimekubali, nimemkubali fulana binti fulana fulania kwamba ni mke kwa ajili ya mwanangu na kwa masharti ambayo yametajwa, basi akimaliza kupokea hiyo ndoa, wakala wake umekwisha na ndoa imeshatimia, kwa sababu ndoa ni ijab wa kabul. Ijab ndo yule baba mtu ambaye anayemwozesha binti yake, ikiwa mwenyewe atamwozesha au kama akamwakilisha mwozeshaji, ataposema kwamba nimekuozesha, hii inaitwa ijabu, na yule mume ni kukubali, akasema nimekubali. Kwa hivyo hapo ndo ndoa inakamilika. Kwa hivyo aliyewakilishwa akishafanya hayo, wakala wake umekwisha na ndoa imeshatimia, mengineyo yote hayamhusu. Wallahu aalam.